Thabo Bester yawezekana ni jina ambalo masikioni mwako sio geni sana. Katika mnamo mwaka 2023 mwezi wa 8 kuna tukio lilitokea mkoani Arusha ambapo alikamatwa raia wa Afrika Kusini mwenye jina la Thabo Bester akiwa na mpenzi wake Nandipha. Hawa ni raia wa Afrika Kusini ambao walitoroka gerezani. Huyu Thabo Bester ni raia wa Afrika Kusini ambaye alitoroka gerezani na alifeki kama amekufa, na huyu Dr. Nandipha ndiye mpenzi wake ambaye yeye alisainisha pale kwamba huyu kweli mtu amekufa. Tukio lilivyokuwa ni kwamba Thabo Bester alifeki kufa kwa kutumia mwili wa mtu mwingine, yaani kwamba yeye alikuwa ametoroka na gerezani kule alishafanya matukio ya mauaji, akamuua mtu na akamharibu sura, kumharibu sura na kusema kwamba yule mtu ni yeye. Kwa hiyo ikajulikana kwamba Thabo Bester amefariki, na huyo mpenzi wake Dr. Nandipha ndiye aliyesaini cheti cha Thabo Bester kama amekufa, kwa hiyo ni mtu huru. Sasa mnamo mwaka 2023 mwezi wa 8 walikamatwa mkoani Arusha wakiwa wanakimbilia boda ya Kenya na Tanzania na walikuwa wanaelekea nchini Kenya. Thabo Bester siku ya jana amepandishwa mahakamani. Amepandishwa mahakamani na kusomewa mashtaka yake ambayo yanamuhusu. Huyu jamaa anashutumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo la utapeli mtandaoni, mauaji pamoja na ubakaji. Na historia yake inasema kwamba alipokuwa mdogo, wakati mara kwanza wakati anapandishwa katika kizimbani, aliongea na kusema kwamba sababu ya yeye kufanya vitendo vile, huko nyuma alishawahi kufanyiwa kitendo cha ulawiti. Kwa hiyo ni kwamba kama kimemharibu kisaikolojia. Sasa siku ya jana alipandishwa mahakamani kujitetea. Thabo Bester alikuwa na mawakili wawili na mawakili hao wote wamejitoa katika kesi yake. Na siku ya jana Thabo Bester amejitetea yeye kama yeye mwenyewe mahakamani akiwa amesimama na kuongea, na mengi alozungumza ni kwamba katika utetezi wake amesema kwamba yeye yuko tayari apate hukumu ya kifo ili tu aweze kupumzika, maana anaingia mahakamani akiwa kafungwa minyororo kwenye miguu, miguu yake ikipata baridi. Na pia baada ya yeye kuhukumiwa hukumu ya kifo, wamwachie aliyekuwa mpenzi wake Dr. Nandipha na wenzake watatu ambao walihusika katika kumtorosha yeye akiwa gerezani, na kusema kwamba watu hao walioshikiliwa hawajui kitu chochote, bali wameshikiliwa kinyume na matakwa ama kinyume, kwa kuwa wao wameingizwa tu kwenye kesi yake. Na yeye ameiomba mahakama kwamba aweze kupatiwa adhabu ya kifo ili aweze kupumzika. Na pia amelalamika kwamba ana nguo nyingi katika begi lake ambalo liko katika gereza ambayo yupo yeye, lakini mabegi akae nayo, na anasema kwamba haruhusiwi kuvaa nguo ya chapa yoyote, yani kwamba haruhusiwi kuvaa nguo ya brand yoyote ambayo inaonyesha labda zile brand gharama kama Louis Vuitton, Gucci. Amelalamika hilo swala kwamba wanamnyima kitu ambacho anakitaka cause ni haki yake. Thabo Bester ni ikumbuke kwamba ni mmoja ya wafungwa ambao walikuwa wanaishi maisha mazuri na bado wapo ndani ya jela. Yaani jamaa alikuwa anaishi maisha fresh kabisa ambayo huku raiani pia inawezekana kuna mtu ambaye hayaishi hayo maisha. Jamaa alikuwa na maisha mazuri ndani na alikuwa anavaa nguo za gharama sana kila ambapo alikuwa akihudhuria mahakamani. Video ya mwisho ambayo ilionekana Thabo Bester alivyoingia mahakamani kabla siku ya leo, Thabo Bester alikuwa kavalia t-shirt ya Gucci yenye gharama sana, na hilo likafanya mahakama kukataza kwamba hasivae nguo za gharama kiasi hicho na vae nguo za kawaida tu ambazo hazina lebo ama hazina chapa yoyote ya brandi yoyote ile ya nguo za gharama. Thabo Bester kwa sasa anaendelea kusimamia mashtaka yake na mahakama imemwambia atafute mawakili wengine waweze kumsimamia katika kesi yake. Kesi hii ambayo inamhusisha Thabo Bester, ya kwanza ni ya kutoroka gerezani na kufeki kama amekufa. Ya pili ni ya ubakaji na mauaji. Na pia katika kesi hiyo Thabo Bester hayuko peke yake, yuko mpenzi wake Nandipha na washikaji wengine watatu ambao wamehusika katika kesi hiyo. Mimi naitwa Lawrence, Mr Update. Endelea kutufuatilia Mwananchi Digital. Asante na kwaheri.